Nilifungua simu nikaingia WhatsApp. Kuingia WhatsApp ninapata message written by one of the members. Inasema ametuma 30 bob. Ah, ilikuwa inauliza actually, si kusema, ilikuwa inauliza nani huyo anatuma 30 bob. Eh, ndugu, brother, hata unijui. Unajua unashangaa ni nini inaendelea. So a friend of mine from one of the choirs from Nakuru, watu wa Nakuru jamani. Anyway, sitataja kwaya lakini ni watu kutoka Nakuru. Hii kwaya ilikuwa ya Nakuru. So a friend of mine text me back then nikiwa comrade, akaniambia naweza kuadd kwa group yetu, tuko na mchango, tunataka tufanye video then we do a launch. So nikakubali, kaambia ni sawa. So mi nikaingia group, na back then nilikuwa keyboard warrior sana sana. Kwa wale wananijua, walinijua back then, they know how good I was. Nilikuwa keyboard warrior mbaya sana, typing nilikuwa pale. So nikaingia group, naona mchango inaendelea. So this day nikaona simu yangu iko na do, acha nitume. I take the number, nikatuma 30 shillings kwa hiyo namba ya kiongozi wao. For those who know what 30 shillings mean to a comrade, they'll understand this. So nikatuma. Alafu mi nikatoka online. Narudi kupata mtu anauliza nani ametuma 30 bob. Mind you, mwenye anauliza hivyo ni member, hata hanijui, ni member wa hiyo kwaya yenye tunachangia. Ye mwenyewe kwa list hata hajaingia bado, hajatoa hata shilingi. Mimi mwenye si member nimewatolea 30 bob. Hata shukrani hana. Hata hatujuani. Okay. Nilikuwa nitoe ngapi? Haujaniadd kwa group, haunijui, mimi nimekuja kuwasaidia. Hiyo ndio nimekuwa nayo. Nilimwambia hivi, kama hauitaki we nirudishie, utoe hiyo thao yako yenye uko nayo. Juu mimi niko na hiyo 30 bob. Then nikanyamaza. So this brings me back to hao watu wenye wanafanyaga mchango online. Mimi nikiingia pale, I got in there willingly. So the amount I give, I give it willingly. Kama niko na hiyo 30 bob, hiyo 30 bob ndio nitatoa. Why do you feel entitled to my money? It is my support. I'm the one supporting you, not you supporting me. Hata nashukuru Mungu sikusema kitu chochote after hiyo, kwa sababu ingekuwa mbaya. Uanga bad ikifika hapo. Jua remember hakuna kitu tutafanya, so ni kutype tu. Kama ni kuongea mbaya tutaongea pale, nitatype tu na nitatype vile najisikia. But the entitlement, so sijui kama bado wanachangiwa the same group. But iko tu sawa. Wewe na hiyo thao yako toa, lakini kwa wale wenye tuko na hiyo 30 bob, tafadhali let us give it the way we feel. Haina haja nikudanganye ninawatolea 1,000 alafu nibaki nikiumia. Ile niko nayo ya kuwapea ndio nitawasupport nayo. Don't feel so entitled to people's money. Ukini add kwa group mchango, relax. Sababu it is even much better compared to, unajua watu wenye tunaingia group huwa tuko aina nyingi. Kuna wale tutafollow and we'll never give even a shilling. Na si ati ni mtu ana, ama maybe kuna mtu anaweza kuwa tu ako nayo na ameamua tu I'll just be following. Ata follow na follow na follow na mtakula hiyo follow, hiyo follow ndio mtalipia nayo hizo ma shooting zenyu. So kindly heshimu pesa ya watu, si yako.